Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo tunawaletea changamoto ambazo huwa wanazipata kuku wa mayai, wale kuku layers ambao umewaandaa kwa ajili ya kutaga. Hawa kuku kama ukiweza kuwafuga vizuri basi huwa wanataga vizuri kabisa. Lakini kama ukikuta unakutana na changamoto basi ujue kuna kitu hakiko sawa. Sasa leo hii nitakuletea changamoto kuu tatu ambazo hawa kuku huwa wanazipata na sababu ambazo zinapelekea hizo changamoto. Hizo changamoto zikikukuta lazima uone kama unapata hasara au uone hawa kuku wa mayai hawana faida kwa sababu hawataweza kutaga vizuri. Changamoto ya kwanza ni magonjwa. Hawa kuku usipowapa chanjo vizuri huwa wanakuwa na magonjwa sana. Yaani usipohakikisha labda wamepata Marex ambayo ile huwa wanaipata kule kiwandani, basi baada ya wiki 5-6 huwa wanaanza kuumwa ule ugonjwa wa mahepe. Kwa hiyo ni vizuri ukahakikisha kuku hao wamepata hiyo chanjo ya Marex, lakini vile vile unatakiwa uhakikishe hawa kuku wamepata chanjo ya Newcastle. Kuna chanjo moja inaitwa ND plus IB, chanjo ya Newcastle pamoja na mafua. Ni muhimu sana kwa hawa kuku kwa sababu kuna kipindi huwa wanashikwa na mafua. Wakishikwa na mafua hawa kuku kuwatibiwa huwa ni ngumu sana. Lakini ukiwapa hii chanjo ambayo inachanja kideri pamoja na hayo mafua, huwa inasaidia sana kuku, hata wakipata mafua wanakuwa hawapo katika hali mbaya sana. Na wakati mwingine unaweza ukawafuga wasipate mafua kabisa kama utakuwa umewapa hii chanjo vizuri. Lakini chanjo nyingine ni chanjo ya gomboro pamoja na chanjo ya ndui. Ni muhimu sana kwa kuku, kuhakikisha umewachanja vizuri hizo chanjo kwa mpangilio unaotakiwa. Kama wanataka mbili wachanje mbili, kama wanahitaji moja basi wape moja. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawachanja kuku wako hawa vizuri ili kujihakikishia kuwa hawa kuku wana kinga za kutosha. Ni muhimu sana ili uweze kuepuka hayo magonjwa. Hayo ni magonjwa ya virusi. Sasa tukija kwenye haya magonjwa mengine ambayo huwa yanawasumbua hawa kuku ni magonjwa kama magonjwa ya typhoid. Wakipataga ugonjwa wa typhoid hawa kuku pia huwa wanakufa, wanapunguza kutaga. Kwa hiyo tunashauri kama wewe ni mfugaji tumia sana kinga za typhoid za asili. Kuna chanjo ya typhoid lakini nadhani kwa hapa kwetu Tanzania haipo, ila kwenye nchi nyingine unakuta watu wanachanja typhoid. Kwa hiyo kwa kuwa hii chanjo hapa haipo, ningekushauri utumie sana kinga za asili za typhoid. Hata hayo magonjwa mengine pia tumia kinga za asili. Hata kama utawachanja na ile chanjo ya dukani, lakini hakikisha unawapa na za asili ili tu kuhakikisha hawa kuku hawafikiwi kabisa na magonjwa na wewe uendelee kupata faida ya mayai, kwa sababu kama wakiugua hawatagi vizuri, lakini wakiwa vizuri hawaugui, hawafanyeje, hawa kuku huwa wanataga vizuri kabisa. Kwa kuwa makini sana kwenye hiki kipengele cha magonjwa. Zingatia chanjo za asili za dukani, wape vizuri kabisa, hawa kuku hawatakusumbua. Na changamoto ya pili iko kwenye upande wa kudonoana pamoja na kula mayai. Hapa kwenye kudonoana na kula mayai, hakikisha unawapa chakula ambacho kimetengenezwa vizuri, kina protini ya kutosha, kina madini, kina vitamini, kina kila kitu. Wape chakula bora kabisa, wataacha hii tabia. Lakini ukiona bado umewapa hiki chakula lakini bado wana hii tabia, basi huenda hao kuku umewaweka kwenye eneo dogo. Ukiwaweka kuku hao kwenye eneo dogo, huwa wanakuwa na tabia ya kudonoana. Waweke kwenye eneo ambalo litakuwa linawatosha, lina nafasi. Lakini sababu ya tatu ambayo itapelekea wao kudonoana ni wasipokuwa wanashiba. Wakila chakula kidogo wasiposhiba huwa wanadonoana. Hapa kama wana njaa utakuta kuku mmoja ametaga, wale wengine anapomaliza tu kutaga wanaanza kumdonoa. Sasa sisi KingoFarm tuna vitabu vitatu ambao vinaweza kukusaidia we mfugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha tiba za asili za kuku, na kitabu cha pili ni kitabu cha safari ya ufugaji, kinakupa miongozo ya kuwafuga kuku hawa layers, kuku chotara pamoja na kuku wa kienyeji. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha ufugaji wa broiler, hiki kwa ajili ya ufugaji wa broiler tu. Hivi vitabu ni vizuri sana kwa wewe mfugaji. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email unatumiwa kwenye email yako. Kama hujui kutengeneza chakula cha layers kuku ili watage, basi formula utaipata kwenye kitabu cha safari ya ufugaji na miongozo mbalimbali ya kuwafuga kuku hao wote. Kwa hiyo ukilipia hiyo shilingi 10,000 tunakutumia soft copy. Kila kitabu kina peji 21 ambapo wewe utapeleka stationery na watakutolea copy, utapata kitabu halisi.
Vile vile sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Utaelekezwa hatua kwa hatua tangu unapowapokea vifaranga mpaka wanakuwa kuku wakubwa, wanahitaji huduma gani, utaonyeshwa. Kwenye kundi la KingoFarm huwa tunaonyesha jinsi ambavyo sisi tunawahudumia vifaranga wetu. Vile vile kama utakuwa una swali, una changamoto, ukiuliza unajibiwa papo hapo. Gharama ya kujiunga na hili kundi ni shilingi 8,000 tu. Mwanzo ilikuwa 5,000, lakini sasa huduma zimeboreshwa. Utaelekezwa makampuni ambayo yanatoa vifaranga wazuri ambao utawafuga bila changamoto, lakini utaelekezwa na namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za ufugaji na utapewa usaidizi wa karibu kama utakuwa umelipia hiyo shilingi 8,000 na ukaunganishwa kwenye hili kundi la mafunzo. Vile vile tuna formula ya kumnenepesha jogoo ni shilingi 5,000 tu. Kama unafuga wale vijogoo wa layers, wale vijogoo wadogo, au una kuku wako waliodumaa, au kama una kuku wako wa kienyeji unataka uwanenepeshe, basi hii formula huwa inafanya vizuri kabisa. Formula yenyewe imesheheni vitu vya asili ambavyo ukitengeneza vizuri kuku wako wananenepa ndani ya muda mfupi kabisa, unaona kuku ni wakubwa na ni wazito. Sasa tukiendelea na somo letu la leo, nimekutajia changamoto mbili kuu ambazo huwa zinawasumbua. Sasa tumalizie hii changamoto ya tatu na namna ambavyo utaweza kukabiliana nayo. Hii changamoto ya tatu ni pale kuku ambapo huwa wana stop kutaga. Unakuta kuku wako walikuwa wakitaga, maybe walianza kutaga wakiwa na miezi 5, wametaga baadaye wamekuja wameacha, yani wamesimama kutaga au utagaji wao umeshuka sana. Kule kuacha kutaga pamoja na utagaji kushuka. Hii changamoto pia huwa inatokea. Sasa sababu kubwa ya hii changamoto huwa inakuwa ni magonjwa. Unakuta kuku wako ameumwa, ukampa dawa. Kuku wa mayai kuna dawa ukiwapa, kwa mfano kama we ni mfugaji, ulishawahi kufuga hawa kuku, ukawapa dawa inayoitwa Endrovet pamoja na dawa nyingine ambazo huwa zinakuwa na sulfur. Ukiwapa kuku wako, labda walikuwa wanaumwa typhoid au walikuwa wanasumbuliwa na mafua makali, umewatibu kwa kutumia dawa mbalimbali kama hiyo Endrovet, kuna Agrocox. Ukiwapaga hizi dawa utakuta utagaji umeshuka. Yaani yale magonjwa maybe wamepona au hawajapona, lakini utagaji wao utakuta umeshuka au hawatagi kabisa, wamesimama. Shida kubwa huwa inakuwa ni hizi dawa. Hizi kemikali zilizopo kwenye hizi dawa huwa zinapelekea kuku waweze kustopu au waache au wastage vizuri, wao wanataga kwa uchache sana. Sasa ukikutana na hii changamoto, kitu ambacho unatakiwa kufanya, warudishe kuku wako waanze kutaga kwa kutumia booster za asili. Ukiwarudisha kwa booster za asili ndio wanarudi kutaga. Lakini ukiendelea tu kuwatibia au kuwapa hizi vitamini za dukani, mara nyingi ukifanya hivyo utakuta kuku wako bado wamesimama kutaga. Utakapokutana na hii changamoto, tumia booster za asili kama hizo za vitunguu saumu, majani, vitunguu maji, tumia tangawizi, tumia pilipili na majani mbalimbali mengi sana yatumie kuweza kuwarudisha waweze kurudi kwenye hali yao. Na ukishafanya hivyo basi weka mazoea ya kuwawekea hizo booster ambazo zina boost utagaji wa mayai za asili. Kuku wako watataga sana kuliko kawaida. Hizi booster za asili utazipata kwenye kile kitabu cha tiba za asili. Kama wewe unafuga hawa kuku, jitahidi sana huwa unawawekea hizi booster za asili walau mara tatu kwa wiki, walau mara tatu, mara nne mpaka mara tano ukiweza wawekee, kuku wako watataga vizuri, lakini pia utaweza kuwakinga na magonjwa kwa sababu hizi booster za asili pia zinakinga magonjwa. Kitabu cha tiba za asili ni kizuri mno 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 kwa wewe mfugaji wa layers, utafuga bila changamoto yoyote ile. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Kama unahitaji huduma zetu, huduma za vitabu mbalimbali, formula pamoja na kujiunga na kundi, chukua namba kwenye video na utupigie.